Sehemu ya 11 final. Usijifanyie sanamu ya kuchonga, usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote. Hii mfano wa kitu chochote walichokitengeneza ni mfano wa nini? Huu msalaba umeingia jengeaje katika usabato? Maana sabato wanasema wao wanazipenda amri za Mungu, wanazishika amri za Mungu. Zipo je kule? Mbona katika amri zile zimesema usijifanyie sanamu ya kuchonga? Hii sio sanamu. Halafu wasabato wamekuwa wakiwatuhumu wa Katoliki wanaabudu masanamu. Sasa wewe umechonga, mtu aliyevaa sanamu na wewe una tofauti gani? Yaani umetengeneza kwenye sehemu ya madhabahu yako ukakitengeneza. Huo mfano ndio ulioonyeshwa kwenye madhabahu, kwenye ile tulioisoma ile kwenye ile Kutoka kwamba ufanye sawa sawa na mfano ule ulioonyeshwa, ukatengeneze nani madhabahu iwe hema iwe mfano huu. Ndio hivyo vitu ambavyo mmevitengeneza ndio viliandikwa kule, mmevitengeneza hivyo. Eh? Ngoja turuke kidogo. Ngoja turuke kidogo. Tutarudi hapa kwenye Kutoka 8. Tuwaulize hawa, yaani hawa Wasabato hawa. Asa Wasabato ni chukizo. Wamedanganywa sana, wamedanganya sana dunia. Haya, ukisoma katika Waebrania 9 inasema, basi hata agano la kwanza, hata agano la kwanza ambalo limefutwa hilo, lilikuwa na kawaida za ibada na patakatifu pake pa kidunia, maana hema ilitengenezwa ile ya kwanza mlimokuwa na kinara cha taa na meza ya mikate ya maonyesho, ndipo palipoitwa patakatifu. Na nyumba ya pazia la pili, ile hema iitwayo patakatifu pa patakatifu, yenye chetezo cha dhahabu na sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu pande zote, mlimokuwa na kopo la dhahabu lenye ile mana na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka na vile vibao vya agano, na juu yake makerubi ya utukufu yakikitia kivuli kiti cha rehema. Hivi vitu ndio mlivyoonyeshwa na huo msalaba umeingiaje? Mbona sijauona huo msalaba wala hiyo nembo yenu mlioitengeneza? Sasa hawa Sabato ni wakina nani? Mbona kwenye amri kwenyewe hawapo, hawaishiki hata mmoja? Jamani, tuwe wa kweli. Tunapoendelea kwenda hivi, jamani, tutaanza kuwapa kiburi hawa Sabato, watachukua dunia na ushetani wao. Sasa kama sio ushetani, kwenye amri ni ipi ambao wanaifuata wa Sabato? Maana mimi hapa nimechambua, sijaona chochote wanachokifanya pale ambacho kimeruhusiwa kufanyika kwenye Torati. Vyote wanavunja. Na kama vyote wanavunja, wao ni wakina nani? Tutakuja tuone, ngoja turudi pale kwenye Kumbukumbu la Torati kuangalia. Tulikuwa tuko kwenye 8. Usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni au kilicho chini duniani au kilicho majini chini ya nchi. Usivisujudie wala kuvitumikia. Usivisujudie wala kuvitumikia. Usivisujudie wala kuvitumikia. Hii ni nini? Hizi nembo ni za nini hizi? Si za Wasabato? Hiyo amri ninayoisoma inasemaje? Si imekataa hivi vitu? Wao wanahubiri kitu gani sasa? Wanachokaa wanahubiri watu washike Sabato na wanatengeneza masanamu. Andika makao makuu ya Wasabato. Kule wana sanamu za Yesu, Brian Deacon, wana misanamu ya huyo Ellen G. White na watu wengine wana masanamu hivi hivi. Andika tu makao makuu ya Wasabato, angalie balaa. Ndio utawakataa Wasabato mazima. Wanakataa masanamu wakati wao ndio wanatengeneza masanamu. Wanakataa masanamu wakati wao ndio wanatengeneza masanamu. Naomba nikuonyeshe kitu. Hawa Sabato. Ili andiko kabisa limewavaa, limewakaa kabisa vizuri kabisa. Hii hapa katika Warumi 2. Katika Warumi 2. Warumi 2, Warumi 2, Warumi 2, Warumi 2. Warumi 2 inasema. Warumi 2:13 inasema, kwa sababu sio wale waisikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa haki. Msabato anaitendaje nani sheria? Anaitimizaje sheria wakati muona ameivunja? Ana haki gani sasa kuhesabiwa haki kwamba yeye ana haki? Hapa kwa sababu si wale waisikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa haki. Wanachokitenda Wasabato ni kitu gani? Kitu wanachokitenda Wasabato kwamba wana haki ni kitu gani? Wanatengeneza masanamu, wametengeneza misalaba. Ile tumeangalia ile siku ya saba, wanafanya vyote vile tumeviona. Sasa ni kipi wanachokifuata Wasabato jamani?
Wanapoendelea kushupaza shingo, Sabato, Sabato, mbona hamna chochote kinafanyika hapa? Haya, kwa maana inaendelea hapo 17, Warumi 2:17 inasema, lakini wewe, na hii inaongelea Wasabato wanaofundishwa kwenye sheria sasa, ambao sio Wayahudi. Hebu sikiza kwanza, sheria ya Musa inaongelea wakina nani? Haiongelei Wasabato watu tunao leo. Lakini wewe ukiwa unaitwa Myahudi, ukiwa unaitwa Myahudi na kuitegemea Torati na kujisifu katika Mungu. Umesikia wao wanaoitegemea Torati, eh? Na kuyajua mapenzi yake na kuyakubali mambo yaliyo bora, nao umeelimishwa katika Torati. Sabato wamefundishwa sana katika Torati na kuzishika sheria zake na hizo amri zake. Lakini bahati mbaya hawaijui Torati kama Agano Jipya. Wanaijua Agano Jipya kuliko Torati. Kama Waislamu hawajui msahafu wao, wanajua Agano Jipya kuliko msahafu. Hawafundishwi, maana kuna siri nyingi. Kama Wakatoliki hawajui mafundisho ya imani yao walionayo katika ile Bikira Maria nini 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 makina Yosefu, wanajua habari za kina Petro. Nani lisha kondoo wangu kwenye mwamba huu, lakini misingi ya imani yao hawajui. Na kwamba watakapojua ndio watakapojua ukweli. Jua msingi wako kwanza. Sisi msingi wetu ni Kristo, maana hakuna awezaye kuweka msingi mwingine katika ile Wakorintho wa kwanza 3:10 mpaka 12. Hakuna msingi mwingine, ni Yesu Kristo peke yake. Hakuna msingi wa Torati, hakuna msingi wa Katoliki, hakuna msingi wa Pentekoste. Msingi ni Kristo tu. Sisi ni wamoja, hatuna matengano katika Yesu Kristo. Ogopa sana watu wanaojiita watu wa kidini. Ogopa sana. Haya, 19. Na kujua ya kuwa wewe mwenyewe u kiongozi wa vipofu. Mtu anayehubiri Torati yeye ni kiongozi wa nini? Wa vipofu. Mwanga wa walio gizani, mkufunzi wa wajinga, mwalimu wa watoto wachanga, mwenye namna ya maarifa na ya kweli katika Torati. Basi wewe ufundishaye wengine, je, hujifundishi mwenyewe? Wewe hubirie kwamba mtu asiibe, waiba mwenyewe. Wewe usemaye kwamba mtu asizini, wazini mwenyewe. Wewe huchukiaye sanamu, wateka mahekalu. Mahekalu yao waliowajenga wao, wametengeneza misalaba na masanamu. Ili andiko mbona liko kweli jamani? Eh? Ili andiko liko kweli kabisa, halina shida yoyote. Warumi 2 kuanzia yule mstari wa 13 utaenda mpaka 25. Mbona mstari uko kweli unajieleza? Haya, nyingine inasema, nyingine sasa, ili tuangalie wa Sabato, maana tumeona masanamu wanatengeneza. Wanatengeneza mahekalu, wanatengeneza na masanamu, tumeona. Na ile madhabahu walioambiwa waitengeneze, hawatengenezi kama ilivyoamriwa kwenye Torati kwamba madhabahu utengeneze na mfano ule ule ulioonyeshwa mbinguni. Wanatengeneza mfumo wa Katoliki, mfumo wa walokole. Vitu vya ajabu sana. Hawa nyewe wa Sabato nyewe. Haya. Kingine ukisoma katika Galatia 3 mstari wa 9. Galatia 3:9. 3:9 inasema, basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani. 10. Kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria, wale wote wanaoifuata Torati na sheria, wanaofuata chochote kilicho ndani ya Torati, wako chini ya laana. Wote wanaoifuata Torati wako chini ya laana. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote. Amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Kwa amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Ili Wasabato wasihesabiwe kwamba wamelaaniwa, wanayatimiza yote. Swali kwa Wasabato, mnatimiza yote yaliyoandikwa kwenye kitabu cha Torati ili msilaaniwe? Mimi ninaposema Wasabato wamelaaniwa, na kuwa namaanisha maandiko natoa hapa kwenye kitabu cha Wagalatia 3:10 mpaka 12. Inasema kwenye 10, 11, ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu atakayehesabiwa haki mbele za Mungu katika sheria. Hakuna mtu atakayehesabiwa haki mbele za Mungu kwa kuifuata Torati. Kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani, bali ayatendaye hayo ataishi katika hayo. Na Torati haikuja kwa imani. Torati haikuja kwa imani. Torati ilikuja kwa vita, fujo. Sasa wewe Msabato unachokitetea wewe, mimi na wewe unaponiambia mimi ni mpinga Kristo, wakati hapa hakuna mtu anayeweza kuyatimiza yote yaliyoandikwa kwenye kitabu cha Torati yafanye. Torati ikikwambia ua, ua. Torati ikikwambia lani, lani. Sasa wewe ni kipi unachokitimiza kwenye Torati ili sasa uhesabiwe haki?
Maana inasema wale wadumuo kwenye torati ndio watakaohesabia haki. Wewe unahesabiwaje haki wakati yote umeyavunja wewe msabato? Kwa sababu umeingia kwenye dini ambayo sio ya kwako. Haya. Na torati haikuja kwa imani, bali ayatendaye hayo ataishi katika hayo. Kristo alitukomboa katika laana ya torati. Kristo alitukomboa katika laana ya torati. Sasa kama Kristo alitukomboa katika laana ya torati, hebu fikiria kitu kimoja. Leo Wasabato wanasema wao ndio wameokoka, wanamhubiri Yesu. Halafu hapo hapo wanaihubiri torati tena. Sasa jamani, ni kitu gani ambacho Wasabato wanaelewa kwenye Biblia? Mbona hamna hata kimoja kinachoingia kichwani wala kinachoeleweka? Yaani mtu alikukomboa kwenye laana ya torati, hapo hapo tena unaenda kuihubiri torati tena watu waifanye, watu wa Kristo wao. Na unatumia jina hilo hilo la Wakristo. Nyewe Wasabato ni wakina nani? Na lengo lenu ni nini? Haya, ukisoma hii Wagalatia 4, Wagalatia sura ya 4:1 inasema, au tuanzie ngapi? Wagalatia 4:4 inasema, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya torati, chini ya torati, chini ya sheria, kusudi awakomboe hao walio chini ya sheria, kusudi awakomboe hao walio chini ya torati, kusudi awakomboe hao wanaoifuata torati. Nyewe Wasabato mna hivi, alafu mnasema mimi nimechanganyikiwa na hubiri injili ya ujinga. Alafu mnasema mimi nimechanganyikiwa na danganya watu, nimechanganyikiwa. Hebu jamani, naombeni. Naombeni. Watu waliochanganyikiwa ni mimi nayesoma Biblia ukweli ulivyoandikwa kwenye Biblia, au ni hawa wanaopotosha kwamba watu wa Kristo wahubiriwe torati waifanye? Watakuwa na utofauti gani na Mafarisayo? Comment zenu jamani. Mimi na Wasabato nani aliyechanganyikiwa? Mimi leo nimeamini Yesu Kristo, nimeokolewa kwa imani, sio kwa sheria. Neema iliyo katika Yesu Kristo. Nishukue Biblia, nitupe Agano Jipya pembeni, nikahubiri watu washike torati. Usifanye sanamu ya kuchonga. Je, nikikuta ule mtu ametengeneza msalaba nimfanyeje yule mtu? Wakati imeambiwa usifanye sanamu ya kuchonga. Jamani, nye Wasabato nye. Haya. Inaendelea. Amezaliwa na mwanamke chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na Roho Mtakatifu na Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliye Aba, yani Baba. Na kama u mwana, basi u mlisi kwa Mungu. Sisi tu wana wa Mungu. Torati, torati. Mimi nikijiita mwana wa Mungu kimataifa ni kosa kubwa kwa torati. Maana mimi ni mtu wa mataifa. Ukisoma pia Galatia 5:4 inasema, mmetengwa na Kristo ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria. Nyinyi mmetengwa na Kristo, nyinyi mnaotaka kuhesabiwa haki kwa kuifuata torati. Mumeanguka na kutoka katika hali ya neema. Leo hawa waliotengwa na Kristo wanaihubiri torati ndio leo wanasema wao ndio wameokoka, wao ndio wanamhubiri Yesu Kristo, wao ndio watakatifu. Sasa jamani, mbona mafundisho hayasemi hivyo? Hivi Wasabato jamani, nyewe mnaosikia Wasabato mnawajua vizuri. Hawa jamani wabishi. Wanafuata hawa Waislamu, wanakuja Wakatoliki. Hawa watu ni wabishi. Kwa sababu gani wabishi? Wamepewa mapokeo ambao wametolewa kwenye mfumo wa Biblia. Biblia bwana, ukisoma kwenye Galatia inakuonyesha ufanye nini we mwanadamu na utende nini. Inakuonyesha kabisa ufanye nini, utende nini. Tumalizie kwenye kitabu cha Wagalatia 2. Tumalizie Galatia 2. Galatia 2, Galatia 2, Galatia 2 mstari wa 16. Aya. Aya, kumi na, kumi na, kumi, kumi na, 15 inasema, nianzie hii kumi na ngapi? Nianzie 17. Inasema, lakini ikiwa sisi wenyewe kwa kutafuta kuhesabiwa haki katika Kristo tulionekana kuwa wenye dhambi, je, Kristo amekuwa mtumishi wa dhambi? Hasha. Sisi wa Kristo tunaotafuta upokea imani katika Yesu Kristo, torati ni mtumishi wa dhambi? Hasha. Maana nikiyajenga tena yale niliyo, nikiyabomoa tena yale niliyoyajenga, naonyesha kuwa mimi mwenyewe ni mkosaji. 19. Wagalatia 2:19. Maana mimi kwa njia ya sheria, mimi kwa njia ya torati nimeifia sheria. Sheria imekufa, haifanyi kazi. Haifanyi kazi. Maana mimi kwa njia ya sheria nimeifia sheria Ili nimwashie Mungu. Kwa sheria imekufa, haifanyi kazi. Mstari umeeleweka vizuri kabisa, 18, 19 mpaka 20. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Mstari wa 21. Siibatili neema ya Mungu, siibadilishi neema ya Mungu. Maana ikiwa haki hupatikana kwa njia ya sheria, ikiwa haki inapatikana kwa kuifuata Torati, basi Kristo alikufa bure. Mstari wa 21, siibatili neema ya Mungu. Maana ikiwa haki hupatikana kwa njia ya sheria, hupatikana kwa njia ya kuifuata Torati, hupatikana kwa Torati, basi Kristo alikufa bure. Sasa leo hawa wanaohubiri Torati wanasema Yesu alikuwa ni msabato, Yesu alihubiri Torati. Mbona Biblia inasema kama mtu atapata haki kwa kupitia Torati, Kristo alikufa bure? Na kama Torati, na mimi pia na wote wajue, na kama Torati inaweza kumpa mtu haki, Yesu alikuja kufanya nini? Kazi ya Yesu ni nini? Kama Torati ipo unafanya upate uzima milele, kazi yake ni nini? Yesu kazi yake ni nini? Alikuja kufanya nini? Jamani, hapa tumefikia mwisho. Mwalimu Joseph, subscribe, comment, share ili watu wengi wajifunze, ili hawa wa Sabato waweze kubadilika, waamini Yesu Kristo, waache unafiki, waache undumia kuwili, maana wao sio Wayahudi wala sio sinagogi wala sio Wakristo, yaani wapo huku na huku, hawaeleweki. Maandiko haya machache niliyoyatoa nadhani atakuwa amemfungua msabato na wewe atakuwa amekufungua unayesomewa kanisani kwako masuala ya Torati, kitu ambacho ni tofauti kabisa. Jamani, tubadilike. Nawapenda wote katika Yesu Kristo, tuokoke, tumpende Yesu. Wakati ni wa mwisho jamani. Tumpende Yesu na tukatae dhambi, tukemee dhambi. Dhambi ni nyingi, unaokunywa pombe, nao zini, tuwakemee, tuambie waache. Tusiwahukumu kama Torati. Sisi tuishi kwa Torati. Tuambie waache, wamwamini Yesu Kristo, watubu. Yesu anawapenda wote, watubu, waache, wawe wasafi. Jamani, ni Mwalimu Joseph, mwalimu wa Biblia Tanzania, mwalimu wa maaskofu na wainjilisti. Jamani, dini yote sisi tunaikemea, tunaonyesha makosa yake kwenye Biblia. Kwenye Biblia. Biblia ni nzuri jamani. Asanteni.